Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na sasa tukusomee vichwa vya habari vya magazeti katika ukurasa za mwisho ambako umesheheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi leo Alhamisi tarehe 15 ya mwezi wa 3 2018. Mbinu za kuing'oa Al Masry hizi hapa. Ni gazeti Mwananchi hilo ikipambwa na habari kubwa hiyo, na habari nyingine nasema Lwandamina asema hakuna kingine zaidi kupata matokeo tu. Na gazeti Nipashe inapambwa na habari kubwa inayosema tutapambana mwanzo mwisho, asema Okwi. Mganda huyo aweka wazi kuwa wanakwenda Misri bila hofu huku wakiomba bahati. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wambura kikangoni, fedha TFF. Neymar haondoki PSG, asema baba yake Neymar. Gazeti jingine, gazeti Uhuru upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Wambura akaliwa kooni TFF. Wambura akaliwa kooni TFF. Habari nyingine nasema Simba Sports Club yajikoki vyema Al Masry kukiona. Mbu waitesa Yanga Botswana. Na habari nyingine na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema kigogo TFF matatani. Rosalie asema sina hisia za mapenzi hivi sasa. Na habari nyingine katika gazeti nasema mzee wa Always Next Time arudi kivingine TFF. Huyu ni Ami Ninje. Habari nyingine nasema Yanga full mzuka, Simba ya waingiza chaka Al Masry. Na habari na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Wambura apelekwa maadili. Simba yaenda Misri na ahadi ya ushindi. Na habari nyingine nasema beki Simba aifunda Yanga. Habari nyingine katika gazeti nasema mke wangu sio wa chips yai, asema AY. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Hakuna la ajabu kutolewa, asema Mourinho. Habari kamili katika ukurasa wa 28 katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Zanzibar Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Miembeni City ya Idwaza Zimamoto. Na habari nyingine nasema Simba yawafuata Waarabu, Mbonde aachwa. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yawekewa mtego Botswana. Yanga yawekewa mtego Botswana. Makamu wa Rais TFF kikangoni. Na gazeti mahususi kwa baadhi ya michezo, hili ni gazeti Sport Leo likipambwa na habari picha kubwa ya Obrey Chirwa. Na habari inasema Yanga Sports Club hawatanii Botswana. Nyota Simba aliyecheza Township Rollers awabeba Yanga. Na habari nyingine nasema Simba wa kimataifa Mwarabu ataingia ubaridi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Simba kimataifa Mwarabu ataingia ubaridi. Na habari nyingine nasema Aubameyang alia kukosa ligi ya Europa. Minkakeli mtamu kwenye television. Minkakeli. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Sport Leo yenyewe inapambwa na habari kubwa nasema Aubameyang alia kukosa ligi ya Europa. Neymar huenda akakosa kombe la dunia. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema kwa mbinu hizi Mwarabu anapigwa, Simba ya wazidi ujanja mapema. Na habari nyingine nasema Yanga kila kitu fresh, Wambura kikangoni, ndoo Jangwani ipo huku unaambiwa. Na habari nyingine nasema Mourinho akamata shingo ya Pep, huyu ni Pep Guardiola. Na upande wa mwisho gazeti la Sport Leo la Mwanaspoti inapambwa na habari kubwa inayosema Mourinho awekwa mtu kati. Na tetesi majuu huko Everton yaanza kumnyatia kwa kasi Jack Wilshere. Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Okwi Kapombe gumzo Simba ikivamia Misri. Okwi Kapombe gumzo Simba ikivamia Misri. Al Masry watumia Simba kama mtaji. Na habari nyingine nasema Yanga yavunja rekodi Botswana, yazifunika Kaizer Chiefs Al Merrikh. Mtanzania aishie huko wapiga bao Township Rollers. Na habari nyingine nasema Mourinho awakejeli wanaombeza kipigo cha Sevilla Old Trafford. Kocha Mtanzania azidi kung'ara, kocha Mtanzania azidi kung'arisha AFC Leopards ni huko Kenya.
Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema najibu Mourinho wakejeli wanaombeza kipigo cha Sevilla. Na habari nyingine nasema Mtaliani apania kuipaisha Gunners. Nyua kurudi dibani mwezi ujao. Na habari nyingine nasema Balotelli afunguka siri ya kurejea ubora wake. Basi gazeti Bingwa ndio inahitimisha kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kila siku. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa na burudani kila siku, usisite kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutana na chaneli hii. Asante sana na Alhamisi njema.